We vipi? Unafika unagonga na kuingia.
James yupo?
Kwa hiyo James amekwambia ndo anakaa hapa.
Mimi najua James anakaa.
Sasa kwa taarifa yako, hapa sio kwa James. Hapa ni kwangu mimi. Sio, umenielewa? Alafu kuna muda mwingine tumia ustaarabu. Umegonga mlango mara moja na kuingia ndani. Sio, unanielewa? Hujafika hata na salamu, unauliza tu maswala ya James.
Hayo mimi hayanihusu. Mimi nimemfuata hapa James.
Sofia, umeanza mazoea sasa. Nitaenda kumwambia mwalimu mkuu. Hem, toka nje basi. Toka nje.
Sitoki.
Nimekwambia James hakai hapa.
Malesa, nishakwambia sitoki, nina shida na James. Hebu inuka hapo unaenda kanitafutie James.
Sasa yeye kakwambia hapo. Sasa mimi naenda najua yuko wapi sasa hivi.
Utajua wewe. Mimi hayo mengine mimi hayanihusu. Nimekwambia hapa sitoki, namtaka James. Sijui umenielewa?
Wewe. Ila James. Sofia, toka nje.
Malesa, nimekwambia sitoki, nina shida na James.
Kwani James ndo anakaa hapa?
Mimi hayo hayanihusu.
Ila James,
Oh mzee, sisi nawe tushakataana au tushamalizana kitambo. Unisimamisha ili iweje sasa?
Oya, sikia James, acha kukalili ndugu yangu. Sio kila muda mtu akusimamisha amekuja kishari tu. Leo nimekuja kivingine kabisa mshikaji wangu. Kwa hivyo nilikuwa naomba walau hata dakika 3 au dakika 5 ndugu yangu nisikilize afu ujue.
Yaani Mdewa nipoteze dakika 3 kusikiliza wewe. Mbona unajambia kwenye maji mzee? Mbona kama unakufa kufa? Mzee sikia. Opportunity moja ambayo nakupa. Funguka, chap chap, usinipotezee muda. Baada ya hizo dakika 3 Mdewa nimekufikiria, nikupe hata moja, sekunde 60. Funguka hapo mwagika, nikusikilize nipite hivi.
Bwana ndugu yangu, kwanza naomba mniwie radhi sana wewe pamoja na mwanao Malesa. Mimi bwana nishajua makosa yangu niliyofanya toka nyuma huko, nishajua nimewakosea sana. Oh, nilikuwa nahitaji saizi wale watu wote niliowakosea niombe msamaha ili tuanze maisha mapya, kwa sababu huwa maisha ugomvi ugomvi, ushari ushari, mwisho wa siku anakuwa sio maisha. Kwa kama unaweza kanielewa ndugu yangu, mimi ombi langu ndio hilo kwenu nyie.
Ile leo ujao sana. Nisikilize Patrick. Sisi na wewe tushamalizana. Tena sisi ni mimi hapa, yaani mimi na wewe tushanyiana kitambo. Tushamalizana. Habari za kunikuta barabarani unisimamishe sizikubali. Na sio barabarani hata kiskuli. Mimi usinisogelee wala usimsogelee mwanangu Malesa. Sisi na wewe tushamalizana. Chukua 50 zako, sisi tunaishi na 50 zetu. Hatutaki mazoea mzee. Kama nilivyokuambia siku za kwanza, hatutaki mazoea na wewe. Usitufuatilie mzee.
Wanaume tuishi hivyo mshikaji wangu. Tukianza kuwekeana mabifu tunakuwa kama wanawake, watoto wa kike. Cha msingi mimi nadhani mimi nishajua kosa langu na nimekuja nimekiri. Yaani kama vile mtoto anaponyea mkono huwezi ukaukata mzee. Utakuwa unausafisha afu maisha mengine yanaendelea. Kwa hivyo tukiwa kama watoto wa kiume inatupasa tusameane, maisha mengine yaendelee mzee wangu.
Sema sio swala. Unajua sisi ndio ma gentlemen. Sisi ndio tuna njia zetu ambazo huwa hatukunjagi. Hatuna roho za kike, sio watoto wa kiume, hatukunji. Sio swala. Sisi tunakaribisha geng geng. Una tabia za kiume? Maana sisi wanaume mzee, una tabia za kiume tunakuleta uumeni huku. Uje kwenye geng geng la kiume. Hautaki vishandu, hatutaki maneno mengi kama ilivyokuwa mwanzo. Sisi tutakufikiria, sio swala. Baridi. Sisi tunamaliza mzee.
Basi fresh mwanangu, mimi nakubali sana kwa hilo. Kama umekunjua fresh. Ila sema nini? Kuna swala moja hivi. Kama utojali mwanangu, kama kweli kutoka rohoni mwanangu umekunjua, nilikuwa naomba mwanangu kama elekeza na mwanao Malesa, maana nishamkosea sana, ni mambo kibao nishafanyia na mshikaji. Kwa hiyo ikiwa vyema itakuwa unyama sana nayo kwa nisevu mwanangu. Maki mimi kama mimi kwenda kumwelekeza kumwomba msamaha itakuwa jao kidogo. Ya sana mshikaji wangu.
Yaani mwanangu umesema na Mndewa tu, unapiga story na Mndewa tu. Ushaanza kuwa na element za kindewa. Nimekupa sekunde 60. Hapa zinagoda tu ushamaliza kuongea. Usiwaze mwanangu. Si tushakunjua. Na Malesa mimi nampanga. Kwa sababu Malesa na mimi ni kitu hicho kimoja. Mimi Mndewa, yule pale Mndewa. Mimi namsomesha, hawezi kunipinga. Sema nini? Big time mwanangu. Mimi nipite hivi.
Baridi basi.
Mida mida.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano.
Sofia, unajua ni mtoto wa kike, alafu mimi ni mtoto wa kiume, alafu sasa hivi ni usiku unakuja huku, alafu mtu uliyekuwa unamtafuta hayupo. Yaani mpaka mimi naona aibu mimi. Yaani wewe ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume, alafu isitoshe wewe ni shemela. Umekuja toka muda mpaka sasa hivi James hajafika. Yaani mpaka imefikia muda mimi sasa hivi naona aibu. Yaani kabisa naona aibu. Mpaka nakuvalia miwani, wewe mtoto wa kike hata aibu huoni. Jamani, Sophie, wewe hata miaka 20 sidhani kama umefika wewe. Umeenda sana kwenye miaka yako, miaka 16, miaka 13. Alafu umekaa na mubaba kama mimi. Nina miaka 19. Ni kama kaka yako. Unashindwa hata kujiheshimu, achana na kaka yako, ni shemeji yako, unashindwa hata kujiheshimu. Basi Sofia, wewe mkuu basi hata mstaarabu. Hem, twende nikupeleke kwenu bwana, nikusindikize. Kesho atakuja James, utaongea naye.
Ndio nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini sana. Pia hapa naondoka kwa heshima yako, ila akija huyo James naomba mpe habari zangu.
Wewe najua tumemsubiri wote, sio umemsubiri peke yako.
Tumemsubiri.
Hata wote tumemsubiri. Sasa kama tumemsubiri wote hajafika mpaka sasa hivi. Na mimi rafiki yangu yule ninavyomjua kwa kuchabanga, unaweza kumkuta sasa hivi yuko rodi huko mabondeni huko, ukienda tena bondeni ukamkuta poko milimani. Sasa hapa bwana Sofia, cha kufanya wewe, twende nikupeleke nyumbani ili ukajiandae na kesho shule. Si umenielewa Sofia? Yaani kwa wema tu kabisa. Mimi bwana, mimi sipendagi ugomvi na nyinyi wanawake. Si unanielewa? Nyinyi wanawake mna sauti. Kwa hiyo bwana, wewe cha kufanya sasa hivi, fanya twende nyumbani, sawa? Sawa, tuondoke.
Sawa Malesa, nimekuelewa, ila tambua hapa naondoka kwa heshima yako tu na sio vinginevyo. Pia akija huyo James naomba mpe habari zangu. Nimemaliza.
Ila habari zangu. Twende habari zangu.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua.
Ila miwani. Unavaje miwani nyeusi usiku sasa?
Sio mwanangu imekupendeza. Hiyo miwani na wewe mwenyewe. Tulikuwa tunapiga mishindo ujue tunapiga zetu hela. Nikakuchukua nikakutia kwenye chia wili, nikakupeleka Kariakoo. Oh, ya kipofu wangu huyo hapa anataka msaada, tunapiga zetu hela. Tunaibuka 12,000 au 24,000. Tukipita kule Kongo 12,000, tunapita Sunderland 12,000. Tunarudi hapa tuna 30,000 45,000. Maisha mengine yanaendelea.
Sikia mwanangu, mimi sichekeshi, sijionyeshi, sitetereki. Shemeji yangu alikuja kukuona
Hivi una shemeji? Shemeji yako gani ambaye unamzungumzia hapa?
wewe. Sofia alikuja hapa kaniambia nataka sijui mjenge maisha, sijui mishi pamoja. Yaani sasa hivi naona unataka kuniletea msala. Sasa hivi ashaanza kuwa na mazoea, anaingia ndani hata nikiwa mimi nimelala. Mzee, unataka kunitafutia kesi mwanangu?
Ila Sofi, oya, Sofia sio shemeji yako na haujawahi kuwa na shemeji kama Sofi. Sofi na Wandewa tushamalizana. Yaani deal done. Lishakuwa cancelled. Amekula 50 zake, mimi nimekula 50 zangu. Kila mtu ana 50 zake. Tushakataana mzee. Yaani tukio lililobaki hapa ni hilo moja. Lile tumbo lake lipoae. Ikishatoka kilichokuwa tumboni, mimi na yeye udugu ushaisha. Sitaki kumzungumzia Sofi. Usinikere.
Unazingua tena, unazingua sana.
Afu sikia nikwambie mwanangu. Uone shemeji huyo mmoja. Na yuko hapo nje anataka huduma yangu kama kawaida. Chombo kipya. Chombo new, brand new. Mtoto namba F. Yuko hapo nje ananisubiri mimi tu nimpatie zangu huduma, apate mishindo ya kindewa, mimi niishi. Kwa maana hapa nipishe dakika 3 nisababishe mazingira hapa. Nipishe niingie.
Hey, babu, leo humu ndani stoki na haingii mtu. Wewe hao mambo ya wanawake zako kamalizana nao huko huko.
Yaani Malesa kila siku mwanangu nyimbo yako hiyo moja huwa ibadilikaje. Sikia mwanangu. Kama unataka kutoka mimi sikuforce. Mimi namuingiza ndani, tutalala naye hapo hapo wote. Kama unataka kushuhudia mishindo ya kindewa, kaa baba kwa kutulia, shuhudia mishindo ya kindewa. Kama unashindwa kuvumilia, utatupisha. Mimi naingia naye ndani.
Naona wewe unataka kunitafutia kesi kwa mzee wewe.
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta.
Tatiana, leo imekuwa ni siku nzuri sana yangu mimi na wewe. Nimefurahi kukuona tena umerejea shule. Ulimwambia nini kakako mpaka akakuachia?
Sijamwambia chochote kile, lakini unakumbuka nilikuambia kwamba akipenda mimi kuja shule ataniruhusu, ila sijui ni kitu gani kilichomshawishi mpaka mimi kuniruhusu.
Una shida? Ha? Au watu mkufu ni au simiki au simami.
Nilikuwa nakumbuka kuna siku uliniambia unanipenda. Hivi bado nipo kwenye akili yako?
Ndio nakumbuka, lakini siwezi kukufosi kwamba unipende mimi kwa sababu uliniambia tuzingatie masomo, sio tuzingatie maisha.
Lakini mimi na kitu kimenikaa moyoni mwangu. Natamani nikwambie Tatiana, tangu siku ya kwanza nakuona wewe ni mwanamke ambaye ulinivutia sana, ndio maana nilikufuata nikakuomba tukae dawati moja. Nilikuwa natamani siku moja nikwambie hilo, lakini nimekaa nikafikiria kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maisha yanazidi kubadilika. Huenda ukaja ukakutana na mtu mwingine akakushawishi kwenye akili yako na ukawa naye. Acha leo nikwambie kuwa Tatiana, nakupenda sana na nimekubali kuwa na wewe.
Malesa, unamaanisha unachokizungumza Kwa sababu haikuwa rahisi wewe kunielewa.
Ndiyo namaanisha. Na ukienda nyumbani kabadilishe nguo afu uje nyumbani.
Sawa, acha niwahi ili niwahi kuja.
Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Tatiana, mbona toka umefika hapa hauongei chochote, umepoa? Njoo basi ukae hata karibu yangu.
Mimi niko sawa tu, wala hakuna tatizo lolote lile. Ila nimefurahi kupafahamu unapokaa, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kuingia.
Tatiana, kwa upande wangu mimi sitamani tuishi kupafahamu. Kuna kitu cha ziada nahitaji na naomba unipatie leo leo, kwa sababu akili yangu nahitaji kuiweka sawa. Tatiana, nafikiri wewe ni mtu mzima, mpaka unaniambia unanipenda, basi kuna vitu vingi ambavyo ulitarajia kutoka kwangu. Sasa katika hivyo vitu vingi kuna kimoja ambacho nahitaji tukifanye sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho nakihitaji?
Utanielewa tu nahitaji nini. Tatiana, mwanzo akili yangu ilikuwa imebezi sana katika elimu na masomo, lakini nimekuja kugundua ni kama kuna vitu vingi nitapoteza. Unajua mimi ni kijana na wewe ni kijana, tunahitaji tupate muda wa kuenjoy. Si umenielewa? Miaka inazidi kwenda, maisha yanazidi kuendelea. Natamani tutengeneze chemistry mimi na wewe, yaani kama tunavyofanana basi kila siku tuwe wawili. Na naomba unipatie kitu ambacho nachohitaji leo.
Ningependa kufahamu.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidiki. Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, Usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe unasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.